Karibu katika chaneli yetu ya Bongo Update. Leo nakusogezea taarifa mpya kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii ambacho kimekuwa kikimhusisha mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club. Inatajwa kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ameweza kugoma kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kutokana na ile ofa ambayo Simba Sport Club walikuja nayo, lakini pia naye inatajwa kwamba alikuwa na ofa yake mezani ambayo aliweza kuwaomba uongozi wa klabu ya Simba waweze kuifanyia kazi na waweze kumruhusu kuweza kumwongezea mshahara lakini pia fedha za usajili. Lakini uongozi wa klabu ya Simba umeweza kukataa swala hilo, ambapo mchezaji Clatous Chota Chama aliamua kuweza kugoma kuongeza mkataba mpya, na inatajwa kwamba siku ya jana ameweza kumalizana na timu ya Yanga, ambapo inatajwa kwamba ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuweza kutumikia klabu ya Yanga, huku ikielezwa kwamba ameweza kupewa mkataba mnono kutokana na kile ambacho inatajwa kwamba ataweza kuja kuisaidia vyema klabu ya Yanga ambayo imekuwa na mafanikio makubwa ndani ya misimu hii mitatu mfululizo. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kulizungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, ambaye pia ameweza kuahidi na kusema kwamba Clatous Chota Chama ataweza kuonekana katika uwanja na akiwa amevaa jezi ya njano na kijani, huku mashabiki wakiweza kufurahishwa na kile ambacho klabu ya Yanga imeweza kukifanya, ambapo wanaamini kutokana na uzoefu mkubwa alionao Clatous Chota Chama katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwemo Champions League, basi itaweza kumfanya aweze kuisaidia vyema klabu ya Yanga katika michuano hii ambayo tunafahamu inakwenda kushiriki ili iweze kufika katika malengo ambayo imekuwa ikiyahitaji. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe mwanafamilia wetu usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zinakuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.